Tunashukuru Bwana kwa kufika mahali hapa, na sisi ndio Mungu amewezesha kuwa mahali hapa, na lile neno ambalo litatuongoza katika hiyo hali ya kuwaombea wainjilisti tutasoma kutoka kitabu cha Mathayo 28 mstari ni kuanzia wa 18, na nitasoma kwa Kiingereza alafu nitaparaphrase kwa Kiswahili ili sote tuandamane pamoja. Then Jesus came to them and said, "All authority in heaven and on earth has been given to me. Therefore, go and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit, and teaching them to obey everything I have commanded you. And surely I am with you always to the very end of the age."
Amen.
Inasema ya kwamba naye Yesu akawaendea akawaambia, nguvu zote na mamlaka yote mbinguni na duniani nimekabidhiwa mimi. Kwa hivyo enendeni duniani kote mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na mkiwafundisha yote ambayo nimewaambia, na kwa hakika nitakuwa pamoja nanyi mpaka mwisho wa dahari. Nitakuwa pamoja nanyi mpaka mwisho wa dahari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asubuhi ya leo sio sisi tumejituma hapa, ila tunatimiza haya maneno Yesu aliwaambia watumishi wake ama wanafunzi wake, enendeni duniani kote, na Kinoo ni sehemu ya hiyo dunia, kufanya wengine kuwa wanafunzi wake, mataifa yote, watu wa dini zote, watu wa rangi zote, watu wa aina zote, watu wa tabaka zote. Ndiposa tuko hapa, sio sisi tumejileta, sio sisi tumejituma. Kwa hivyo jihisi kuwa wewe ni mtu wa maana sana, na Mungu akubariki kwa sababu ya kutii. Na tuombe. Haleluya. Mungu wetu na Baba wetu, asubuhi njema tumekaribia kiti chako cha enzi, tukikusifu, tukikuabudu, tukikuinua, kwa maana wewe ni Mungu wetu. Nguvu zote na mamlaka yote ni zako. Tunasema ni asanti kwa kufanya kila mmoja wetu kuwa mwanafunzi wako, kwa kutufanya wainjilisti asubuhi ya leo. Asante kwa nguvu za Roho Mtakatifu ambaye anaishi na kutawala ndani yetu.
Yes.
Sio sisi, sio kwa nguvu zetu tumejileta mahali hapa, lakini Mungu wetu imeugharimu mkono wako mwenye nguvu. Asante kwa kutusaidia kutii sauti yako kuja mahali hapa Kinoo. Asante kwa kutufanya wanafunzi wako. Asante kwa kutufanya wainjilisti. Tunasema ni asante Mungu wetu kwa wale wote ambao wanaishi sehemu hizi za Kinoo. Asante Mungu wetu kwa maana umewakabidhi mikononi mwetu. Uliambia Joshua mahali popote pale atakanyanga utampatia huo mji, na asubuhi ya leo tunasema ni asante.
Ushindi mpya, tutapata.